Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba na GSM, mvutano wa klabu ya Simba na GSM pamoja na bodi ya ligi pamoja na TFF. Sasa tunakwenda kuangazia tu hii mawili matatu, yani Simba wao wameshikilia wapi? Yani tunaangalia msimamo wa Simba na pia tunaangalia msimamo wa GSM, lakini pia tunaangalia msimamo wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Tunakwenda kuangazia masuala hayo. Kubwa zaidi tunaenda kucheki namna gani ambapo mkataba huu umeweza kuingiwa na vipengele gani ambavyo vinafanya Simba wanakataa kuvaa nembo ya jezi ya mdhamini ambaye ni GSM, mdhamini mwenza. Baada ya uwekezaji kufanyika kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambapo NBC ndiyo main sponsor na baadaye GSM kuweka pesa pia kama sio sponsors. Klabu ya Simba ilipokea nembo kutoka kwa mamlaka za soka nchini kwamba kuelekea dabi wanapaswa kuvaa nembo nyingine ya mdhamini mwenza kwenye ligi. Simba waliandika barua Disemba 2 kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria wakatekeleza hivyo na hawakupokea majibu zaidi ya kuambiwa wavae. Msimamo wa Simba mpaka sasa ni kuwa hawatotumia nembo hizo mpaka pale wakipata ufafanuzi wa kisheria na unaoeleweka. Nje ya hapo haiwezekani. Siku mbili kabla ya dabi ya Kariakoo kutakuwa na kikao kati ya Simba na Yanga na TPLB kuelekea mchezo huo, ila CEO wa Simba atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine tena kwenye jezi zao nje na ile ya NBC. CEO wa Simba Barbargonzalez anafahamu vyema kuwa kupinga kuweko hiyo nembo nyingine ni faini ya shilingi milioni 3 kwa mechi moja mpaka 3 na kisha adhabu kubwa ni kushushwa daraja. Msimamo wa Simba ni kupata ufafanuzi wa kisheria na waambiwe wanatekeleza hivyo kwa kifungu kipi. That is for now. Ufafanuzi wa voice note iliyotembelea kwenye WhatsApp ambapo wengi hawajaelewa taarifa kamili. Tukumbuke takwa la GSM ilikuwa ni kukaa upande wa kushoto wa jezi za timu zote. Ndivyo GSM walivyotaka na mkataba uliosainiwa kwa masharti yao. Mkataba wa masharti yao. Sasa tunakwenda kuangazia kama ulivyoweza kuona hapo mwanzo kwamba GSM walitaka nembo yao ikae kushoto mwa jezi zote za ligi kuu. Lakini Simba wale wao wanahoji kwamba wanakaa kwa kipengele kipi ambacho wamekubaliana katika uendeshaji wa ligi. Sasa nakuja Simba Sport Club wamenukuu sheria namba 16 kifungu cha 11 mpaka hiyo hapo chapisho la mwaka 2021 ambayo inasema hairuhusiwi kwa klabu, mchezaji, mwamuzi kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini wa ligi kuu bila ruksa ya TFF. Adhabu yake kufungiwa miezi 3 hadi 12 au faini ya 500,000. Sawa bana. Simba Sport Club wamenukuu sheria namba 16 kifungu cha 11 chapisho la mwaka 2021 ambapo linasema hairuhusiwi kwa klabu, mchezaji, mwamuzi kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini wa ligi kuu bila ruhusa ya TFF. Adhabu yake ni kufungiwa miezi 3 hadi 12 au faini ya 500,000. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vipengele tu vilivyomo. Anasema pia iweje makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga ndiye awe mtu anayewasilisha maslahi ya GSM katika mkataba huu. Simba wanasema katika hili Yanga Sport wanatembelea kivuli cha GSM kufanikisha maslahi yao, na hii ni kinyume na weledi, maadili na inaondoa heshima ya fair play. Siku ya kusaini mkataba viongozi wa Yanga na GSM walikuwa wengi na miongoni mwao walipiga picha wakiwa wameshika hundi. Mkataba ulikuwa kati ya GSM na bosi. Yaani ligi iweje kundi kubwa la viongozi wa Yanga lionekane kupiga picha wakiwa na viongozi wa bodi ya ligi? Hayo ndio moja ya maswali ambao wao wanajiuliza.
Watu wa Simba lakini pia na klabu ya Simba yenyewe. Pia kuna hoja zingine ambazo Simba wao wameshikilia. Inasema kwamba inakuwaje GSM mwenye maslahi kati yake na Yanga ambaye amewaahidi kuhakikisha Yanga watatoa ubingwa walioukosa kwa miaka 4 anakuwa sehemu ya udhamini wa ligi kuu. Moja ya majukumu ya GSM Yanga ni kuhakikisha timu hiyo itatwaa ubingwa. Simba wanahoji kwa TFF iko wapi fair play? Hizo ni hoja za Simba ambazo nimejaribu kukuletea tu hapo ili uweze kuona kwamba namna gani ama Simba wako upande upi, lakini hivyo kama nilivyoweza kukwambia. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea. Kwa hivyo usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, ili uweze kujipatia mastori mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa sasa hatuna cha ziada, tusubiri kuona nini kitatokea. Siku ya dabi zimebaki mechi siku mbili, ambapo imebaki Ijumaa na Alhamisi, ambapo Jumamosi kutakuwa na mchezo huo kati ya Simba na Yanga pale katika uwanja wa Mkapa. Tuone je, Simba ataweza kuvaa nembo za jezi ya GSM ama namna gani, ama bodi ya ligi itafanya namna gani. Kwa sasa bye bye.